Ndio tukaingia na Musalia kwa nini. Now this is what happened, to cut the long story short. William Ruto aliniambia kwamba Mashati, Musalia aliharibu hesabu
Kivipi?
na Wetangula.
Walifanyaje?
William Ruto alikuwa ameappoint Musalia Mudavadi kama prime, na usikie vizuri, kama prime cabinet secretary stroke CS Treasury. Ndio impatie powers kabisa. Lakini wakati alikuja kudiscuss na Musalia sana na Weta wakati wa kusoma hiyo cabinet, na alifanya hivyo so that ofisi ya prime cabinet secretary haiko kwa katiba. Alitaka Musalia akuwe na substantive ministry vile ako sahihi.
At least ya kumshikilia.
Yeah. Musalia akakataa Treasury.
Hataki treasury.
Sababu alikuwa amejua ile changamoto ambayo iko kwa serikali na Treasury ingemchafulia jina. So akaambia William Ruto, hapana. Mimi nataka ofisi ya prime cabinet secretary ikue vyake.
Bila waziri wengine ndani.
Waziri, alafu Treasury. So na yeye alikuwa na mtu ambaye alikuwa tayari na jina yake, yule Ndung'u. Yule Ndung'u hakuwa CS wa Gachagua.
Ule.
Ukiangalia kwamba kila kaunti ilikuwa inapewa CS moja moja. Ni Murang'a peke yake ilikuwa na CS wawili. Alice Wahome na huyo Ndung'u.
Ndung'u huyo wa CBK.
Huyu Ndung'u alikuwa CS wa Musalia kwa sababu alikuwa amefanya kazi na yeye wakati Musalia alikuwa CS Finance, Ndung'u alikuwa CBK governor. Walikuwa wamefanya uhusiano. So Musalia ndo alimleta akamwambia, patia Ndung'u hii. Mimi niundie yangu. Katiba inasema huwezi kuwa na more than 22 hizo ministries, hawezi ongeza.
Cabinet secretary.
So ikabidi waue ministry moja ndio accommodate ministry ya Musalia. Sasa amepeana Ndung'u. Sasa wakasema ministry ya kuua inaitwa Ministry of Devolution.
Ile
Yule CS wa devolution alikuwa amepewa alikuwa Alfred Mutua. Ababu Namwamba CS Foreign Affairs. Mimi nilikuwa CS Sports.
sports.
Sasa vile waliua devolution na imeshikwa na Mkamba, ikabidi huyu Mkamba paka aekwe.
Ingia foreign affairs.
Sasa wakaambia sasa Mluya mmoja, na kwa sababu Musalia wewe ndio umeleta pressure. Wewe ndio umeleta hii mambo ya nini, tutolee mtu wako mmoja wa ANC. Musalia ibidi anitoe mimi.
So alikusacrifice.
Ndio ikabidi Mutua sasa aende akuwe Ministry of Foreign Affairs. Alafu Ababu Namwamba achukue yangu ya sports.
So bado inaashiria kufika hapo kwamba sio William Ruto kama rais ambaye alikutoa.
Ni Musalia Mudavadi na Wetangula ambao walisema, walikaa ngumu wakasema hii jina ya Malala isikue hapa.
Na ni wao ndio wewe ndio ulikuwa umempeleka Mudavadi pale.
Create. Exactly, wakanirusha. And that's why mimi naambia Waluya kikulacho ki nguoni mwako. Walijua sasa huyu kijana atakuwa too powerful. Kama yeye ako na uhusiano mzuri na rais. Tukimpatia nguvu aingie kwa cabinet na sisi atakuwa na utawala mwingi. That is why baadaye sasa William Ruto akasema, bana, wewe ni rafiki yangu.
Mheshimiwa, kwa sababu
Wewe kuja nikupatie ukuwe secretary general.
na ukuwe minister without portfolio.
Na uingie bado kwa cabinet. Na hiyo niliapishwa kwa cabinet bila Musalia kujua. Bado nikakuwa secretary general. Sikia ndio Waluya waelewe. Wakati tulisema sasa ANC ivunjwe, ikuje iungane na UDA.
Naam.
Musalia akapatia William Ruto masharti. Ndio mimi nikuje kwa UDA. Toa huyu Malala kama secretary general. Siwezi kuwa hapo, yeye ni mkubwa wa chama na mimi nimeingia kwa chama yake, akuwe mkubwa yangu. Hapo ndio shida zangu zilianza.
So si kwamba wewe ulikosana na William Ruto.
Let me ask you a question. Mimi nilikosana na William Ruto kwanza, mambo yangu na William Ruto kukosana mambo ya kichama. Wakati William Ruto nilitolewa kama SG, akaniita kwa State House kuniambia, kunielezea hiyo maneno yenye ananielezea. Nikamwambia William Ruto, mimi na wewe tulianza hii safari pamoja. Wakati ulikuwa unaita, ulitaka Musalia mimi ndio nikufanyia. Wakati uli appoint cabinet ukasema Musalia alikupatia masharti unitoe. Wakati ya SG saa hii unasema tena Musalia amepeana masharti mimi nitoke. Unataka kunipatia nafasi nyingine ya serikali. Nikamwambia William Ruto sitaki. Shida ni wewe.
Hapo ndio mlidifa sasa.
Kwa sababu mbona uniprotect? Mbona mimi kila saa mimi ndio unani sacrifice? Nimemarket UDA Kenya nzima, nimefanya kila kitu. Wewe bado umenitupa nje. Na shida yangu na Musalia kutoka ilikuwa kwamba walitaka kubadilisha katiba ya UDA ikuwe na two deputy party leaders, Gachagua na Musalia.
Kuna
Kwa sababu ungeacha Gachagua hapo peke yake, 2032 Gachagua ange take over kwa Ruto. So mimi nilikaa ngumu kwamba hapana, hakuna haja kuleta deputy party leader mwingine wa pili kwa sababu itaharibu nini, yeah.
mambo ya chama.
So hapo na ni kama Adagala alikuwa amepigia Musalia. Akamuuliza, bwe, nimeona William Ruto ako hapo, bali tufanyaje?
So Musalia ni kama aliwaambia hapana, kaeni tu, kaeni tu na muongee na mpeane salamu zangu. Msitoke, itakaa picha mbaya.
Msitoroke.
Hata mimi nikamwambia msitoke. So akakaa. Speeches zikaanza, tukapatia Dagala akaongea, mama, kwa sababu unajua Dagala ndio roho ya Musalia na Agoi na nani wakaongea. Lakini wakaongea na tone kwamba wanaambia William Ruto hata ukikuja hapa ujue kwamba hapa kiongozi wetu ni Musalia nini nini. Alafu mimi sasa nikabidi mimi niongee, alafu nimwalike naibu wa rais. So mimi kuongea pia sikutaka umati wajue kwamba tulikuwa tumefanya mikutano na William Ruto.
Kuna plan fulani inaendelea.
So nikasema naibu wa rais, karibu hapa ni Kenya na uko na haki, lakini tafadhali next time usikuje bila kutupatia notice. Kwa sababu hatujaweka mkeka wako, hatujaweka hata choo yako haiko hapa, unatuaibisha bana. Mgeni mpaka utupatie notice. Hawezi ni surprise tu.
Na wewe ndio mwalika. Script.
So sasa William Ruto akaona ni kama pia mimi nitaka kumruka. Wakati alikuja kuongea akasema, wewe Cleo bana, mimi niko na idhini ya mdosi yako, sasa usiniulize maswali kama hayo. Akanirusha chini ya basi.
Hakuwa anajua ni kucheza kedi.
Alijua of course, hata pia mimi nilielewa. Hata pia mimi nilielewa.
Na wewe ni script writer.
Yeah. So ni sawa, akakuwa kwa hiyo mkutano. Wakati huo unajua kwa nini tulikuwa tunataka hiyo picha ya William Ruto na Musalia Mumias Complex? Kwa sababu Atwoli alikuwa ameita Raila Bukhungu Stadium. So tulikuwa tunataka Atwoli, Raila lakini Oparanya kule na huku William Ruto na Mudavadi huku.
Na nyinyi Na nyinyi pale.
Sasa ingekuwa imeanza kuleta hiyo, kumbe hizi ndio coalitions zina work. So Atwoli wakafanya yao kule Bukhungu, sisi tukafanya yetu mimi na William Ruto.
Bukhungu.
Tukavuka mwaka. Tarehe 6 Januari, siku 5 baada ya hiyo. Naona simu, nimekaa hapa kwa hii nyumba yangu hii ya Milimani. Kwanza ningependa kuambia watazamaji kwamba hii si ile ambayo wanasema Ruto aliniundia. Hii ni Simba niliunda kama niko MCA bado.
Ile ni ya Makunga. Ya Makunga ndio.
Tutafika kule nitakwambia ile ambayo wanasema Ruto alinijengea.
Naam.
So nilikuwa hapa kwa nyumba yangu hii hapa. Nikaona simu William Ruto. Tulikuwa tunasemezana kila siku, tunaongea mara 5 6 kwa sababu tunapanga sasa serikali inakuja. Akaniambia tarehe 6 jioni, saa kama saa hii. Saa 2 usiku hapa. Akaniambia, "Hey, Cleo, umeongea na party leader yako?" Nikamwambia hapana, sijaongea naye leo. Akaniambia haya basi, kata simu, atakuongelesha. Akata simu. After 1 minute naona Musalia ananipigia. Nikajua hao watu wako pamoja. Ama wameachana saa hii.
Ehe.
Musalia ananipigia simu ananiambia, sasa